And the key text is from the book of Revelation 22 verse 12. Revelation 22 verse 12 is it says, I read from Swahili version. Biblia inasema, "Tazama naja upesi na ujira wangu u pamoja nami, kumlipa kila mtu kama kazi yake ilivyo." Haya ni maneno ya Yesu mwenyewe, anasema anakuja upesi. Je, atakukuta wewe na mimi tukiwa katika hali gani? The reward for the faithful. Tutapokea zawadi gani baada ya Yesu kuja mara ya pili? Kuna tajiri mmoja alikuwa ni mtu mwenye pesa sana na alikuwa na nyumba nzuri ambayo kimsingi ingekuwa maeneo yetu haya ya GK Prison, Pastor Waititu asingekuwa anapata tabu kutafuta nyumba kwa ajili ya kuweka wageni wa makambi ama effort. Kwa hiyo huyu tajiri alikuwa ni mtu mwenye vitu vingi sana, na kutokana na kwamba hakuwa na familia, akawa ametafuta mtu ambaye atakuwa anamsaidia kazi pale nyumbani na kuangalia nyumba wakati yeye ametoka ameenda kazini na kadhalika. Akawa amempata kijana mmoja, tunaweza tukamwita shamba boy kwa sababu ni kijana aliyekuwa ametoka ushago. So baada ya kufika pale nyumbani, kama tunavyojua ushago hatutumii na rice cookers na vitu vingine electronics. So akawa anamwelekeza kila kitu namna ya kutumia, na yule kijana akawa ameelewa na akaendelea na majukumu yake kama kawaida. Siku moja huyu tajiri akawa amepata safari, na safari yake ilikuwa ni safari ya mbali, alikuwa anasafiri kwenda nje ya nchi. So akawa amemwachia maelekezo yote yule kijana, yeye akawa ameondoka. Na lakini kabla aondoke, alimwambia yule kijana kwamba siku nikirudi, chochote nitakachokukuta nacho mkononi itakuwa ni the reward for your faithful. So kijana akafurahi sana, akasema okay, siku nikisikia tu tajiri anakuja, nitashika funguo ya gari ama funguo ya nyumba ama kitu chochote cha thamani. Kwa hiyo shamba boy akawa amejiandaa kabisa vizuri. Tajiri akawa ameenda akakaa kule muda mrefu. Sasa kijana ameendelea na majukumu ya pale nyumbani, hatimaye akaona sasa amezoea, yani akazoea maisha ya pale. So akiamka hafanyi usafi, hafanyi chochote, ni yeye na kuwatch movie, kuwatch movie. Sasa maisha yakaendelea hivyo hivyo mpaka siku moja tajiri akawa amepiga simu kwamba niko njiani, yani nakaribia kufika nyumbani. Shamba boy alitegemea kwamba tajiri atampigia siku moja kabla ya safari, amwambie kesho nitaanza safari nirudi nyumbani, lakini anakuja kumpigia simu yupo karibu kufika nyumbani. Hivyo shamba boy akawa amechanganyikiwa, akawaza sasa inakuwaje, nyumba ni chafu, kila kitu kiko vibaya. Basi akawa amechukua jukumu la kwanza kusafisha nyumba haraka haraka, akachukua dekio akaanza kupiga deki. Wakati anaendelea na kupiga deki, muda huo huo bosi akawa ameingia. Baada ya kuingia akamkuta shamba boy ameshika tambara la deki, alikuwa anaendelea na usafi. Kwa hiyo tajiri alipomwona akasema wow, na as I promised you kwamba chochote nitakachokukuta nacho umeshika itakuwa ni zawadi yangu kwako, a reward, kama kukuappreciate kwa kunitunzia nyumba yangu na kuwa mwaminifu wakati uko hapa. Kwa hiyo shamba boy akakutwa na tambara la deki. Basi tajiri akamwambia, hiyo ndiyo zawadi yako kama nilivyokuahidi. Kwa hiyo shamba boy akawa ameondoka pale kwa majuto makubwa. Sasa sijui lile tambara la deki alienda kulifanyia biashara gani sijui, but hiyo ni hasara ya kuto kujiandaa mapema. Kushindwa kujiandaa mapema, na Yesu anasema anakuja upesi, itakuja kutufanya tuwe kama shamba boy. The reward for the faithful. Wewe umejiandaa aje kumpokea Yesu? Ni zawadi gani ambayo utatamani Yesu akupatie siku akija mara ya pili? Mm. Kushindwa kujiandaa mapema pia kumetupelekea watu wengi kushindwa kufanya mambo yetu kwa ufasaha. Kwa mfano, vijana wengi sasa hivi wanaingia kwenye Maisha ya ndoa bila kujiandaa. Okay, mtu anakaa tu anafikiria ya kwamba labda mke anatoka kwa Bwana, Bwana atanishushia tu mke. Hivyo. Lakini kumbuka tangu kipindi cha Adamu na Hawa, yaani tangu Edeni, Mungu ameshaacha kazi ya kuchagulia mtu mke ama kukupatia mtu mke wa kuoa. Kwa sababu gani? Hata Mungu mwenyewe alimkuta. Ushawahi kukutwa na jambo? Hata Mungu mwenyewe alimkuta. Kwa mujibu wa kitabu cha Mwanzo 3 mstari wa 11 hadi 14. Mwanzo 3:11 hadi 14 inasema, akasema, ni nani aliyekuambia kuwa u uchi? Je, umekula wewe matunda ya mti niliyokuagiza usiale? Adamu akasema, huyu mwanamke uliyenipa awe pamoja nami ndiye aliyenipa matunda ya mti huo nikala. Sasa hapo kukaanza mahojiano. Sasa Mungu akasema, kumbe tena imekuwa hivyo. Mungu mwenyewe anashangaa, imekuwa tena mke niliyekupatia. Kwa hiyo tangu kipindi kile Mungu alishaacha kazi ya kumpa mtu mke. Anachokifanya katika siku hizi za leo sasa, anakupatia tu hekima ya kumpata mtu aliye sahihi kwako, ambaye mtaweza kuendana na kuchukuliana changamoto hizo zinazotokea na mkaweza kuishi pamoja. Kwa hiyo swala la maandalizi ni swala la muhimu sana, ili uweze kupata nani hii zawadi iliyo sahihi kwako, unapaswa kujiandaa mapema. Hello. Okay. Nimefurahi kusikia kama tuko pamoja. Tufungue pia kitabu cha Wakorintho wa pili 5 mstari wa 10. Wakorintho wa pili. Kiswahili si tunapatana vizuri watu wa Mungu?
Tunakupata Pastor.
Okay. Wakorintho wa pili 5 mstari wa 10. Neno la Mungu linasema, kwa maana imetupasa sisi sote kudhihirishwa mbele ya kiti cha hukumu cha Kristo, ili kila mtu apokee ijara ya mambo aliyoyatenda kwa mwili, kadri alivyotenda, kwamba ni mema au mabaya. Haya. Unapokuwa kazini kwako, yale mambo yote unayoyatenda yanakurefine wewe kwamba je, ni mema au ni mabaya. Unapotenda mambo mema kwa watu, kwa wafanyakazi wenzako, hata inakuwa ni rahisi hata kwa huyo mtu kumwambia kwamba Yesu anakupenda, whatever, Yesu atakuja mara ya pili, inabidi tujiandae. Huyo ukiwa unatenda mambo mema kwake, itakuwa ni rahisi sana yeye kukuelewa. Lakini ikiwa wewe ndio chanzo cha vurugu pale ofisini, yani wewe ukiingia tu kila mtu anatafuta kona yake, hawezi kukaa tu atulie, angalau afanye mambo yake. Inakuwa ni ngumu kwa mtu huyo kumfikishia habari ya kwamba Yesu anakuja tena, Yesu anampenda. Kuna mambo kadhaa ambayo yatatufanya sisi tushindwe kujiandaa kumpokea Yesu mara ya pili. Failures to prepare early for the coming of Christ may lead us to several serious spiritual consequences. Hayo mambo tutaenda kuyaona haraka haraka hapa. Jambo la kwanza ni missing eternal life. Missing eternal life. Without preparation, many may miss the opportunity to inherit the kingdom of God. Hii utakuja kuipata kwa Matthew 25 verse 1 to 13. Utakutana na parable ya wanawali 10. Jinsi gani wenye hekima waliweza kujiandaa mapema wakabeba mafuta ya akiba. Bwana harusi alipokuja walikuwa na mafuta ya akiba, na wale wapumbavu walishindwa kuandaa mafuta ya akiba. Bwana harusi amekuja, taa zao zimezima. Kwa hiyo tunaona ni kwa namna gani tunavyoshindwa kujiandaa mapema tunaweza tukasababisha madhara.
Missing eternal life. Lakini pia fear and panic. Those who are unprepared will be filled with fear instead of joy when Christ returns, according to Revelation 6 verse 15 to 17. Jambo jingine pia ni reception by the world. Without spiritual readiness, it's easy to be misled by false teachings and worldly distractions, according to Timothy 4 verse 3 to 4. Jambo jingine ni loss of spiritual focus. Loss of spiritual focus. Hii inatupelekea delay in preparation causes ambayo ina lead to disconnection from God, according to Revelation 3 verse 15 to 16. Hayo yote tulikuwa tunaona ya kwamba tunavyoshindwa kujiandaa mapema tutapelekea kupoteza the reward for the faithful. Hebu tuwe waaminifu sasa ili tuje kupokea reward iliyo njema Yesu akirudi. Now, we get some encouragement for those failures. Ya kwamba now is the time to seek the Lord, strengthen your faith, live in obedience and share the gospel because Jesus is coming soon. And in these last days, we have been caught up with many life activities to the point that we fail to recognize that we are in the ends of time. Watu tumetingwa na shughuli kiasi kwamba tunashindwa kujiandaa kwa ajili ya marejeo ya Yesu Kristo. Wapendwa katika Bwana, nipende tu kuwatia moyo jioni ya leo ya kwamba Yesu yuaja mapema. He is coming very quickly and anakuja kumlipa kila mmoja kwa kadri ya matendo yake. Yale yote uliyoyatenda, hiyo siku yatawekwa wazi, liwe la siri, liwe la wazi, yote yatawekwa wazi kwa kila mtu kuwa shuhuda. Na wakati huo hakutakuwa tena na wakati ambapo utasema maybe niende nikarekebishe njia zangu, utakuwa umechelewa. So kwa nini tusijiandae muda huu ili Yesu atakapokuja sote tuwe tayari? Nawatia tu moyo ya kwamba sote tuwe tayari, get prepared muda wowote hatujui. Yani Biblia inasema atakuja kama mwivi, kama mwivi anavyoingia nyumbani kwako usiku, labda umelala ama upo tu, lakini unashangaa tu umevamiwa. Ndivyo kutakavyokuwa kuja kwa Yesu. Hatatokea kwamba usikie labda Yesu ametokea GK Prison, twendeni tukamuone. Hapana, ujio wake utakuja, utakuwa ni wa wazi kila mtu, na Biblia inasema dunia hii itakunjwa kama ukurasa, kama jinsi unavyochukua karatasi na kuikunja ndivyo dunia itakavyokunjwa, na hiyo itapelekea kila mtu kumuona Yesu akirudi mara ya pili. Kwa nini wao sio miongoni mwa wao watakao mlaki? Lakini pia tutaona kwamba Biblia imesema siku za mwisho kutakuwa na matetesi ya vita, njaa, magonjwa. Biblia inatuambia yasitutishe, lakini sasa hapo tena bado anasema ule mwisho bado, ule mwisho bado. Ule mwisho utakuwa ni lini sasa? Kama tuliambiwa tujiandae tuonapo hayo, tuchangamke, tuinue vichwa vyetu kwa sababu kuja kwake kumekaribia. Lakini bado inasema kuja ule mwisho bado. Sasa ule mwisho utakuwa ni lini? Mathayo 24 pale ukisoma anakwambia ndipo habari njema itahubiriwa katika ulimwengu wote, kuwa ushuhuda kwa kila mtu. Hapo ndipo ule mwisho utakapokuja. Kumbe hata kama bado tutajiandaa, tutafanya kila kitu, lakini kama bado hatutajiandaa sisi kuwahubiria wengine, kuwaambia mazuri ya Yesu, bado Yesu hatakuja. Tutaendelea kushuhudia magumu mengi mazito zaidi na zaidi, lakini Yesu hatakuja kwa sababu ule ujumbe tumekaa nao wenyewe, hatutaki kushare na wengine. Nishukuru pia kanisa la GK Prison kwa kuanzisha hii huduma ya maombi ya online, kiasi kwamba hata kama watu wametingwa na shughuli kiasi gani, bado wanapata muda wa kuongea na Mungu. Bwana awabariki sana. Hivyo hii ni njia rahisi sana ya kuwafikia wengi ambao bado hawajamjua Yesu, ili basi kuja kwa Yesu kuweze kukaribia, ili Yesu aje haraka atuchukue, tuondokane na hizi shida za dunia.
Je, wewe hutaki kuwa miongoni mwa wale ambao watalakiwa na Yesu ajapo mara ya pili? Tujiandae tuje kupokea the reward for the faithful. Matendo yetu ndio yatatuonyesha kwamba tunaenda au tunabaki. Hivyo ni wewe tu ujievaluate utakuwa upande gani. Kwa kusema hayo, turudie lile fungu letu kuu la Ufunuo 22 mstari wa 12 ambayo inasema, tazama naja upesi, na ujira wangu u mkononi mwangu kumlipa kila mtu kwa kadri ya matendo yake. Ndugu zangu, tujiandae, Yesu anakuja, si mbali, si mbali, lakini hatujui ni lini, ni wakati gani. Huenda ni muda huu tu, na unajua hujui hata sekunde moja mbele yako ya kwamba utakuwepo. Hatuna uhakika. Kwa hiyo tunavyoambiwa tujiandae, ni muda wowote ule unaweza ukatoweka. Mimi kuna babu yangu alikuwa anaishi kule kijijini. So ilitokea amekaa tu na akawa ameondoka hivyo, hakuumwa wala nini, yaani amekaa tu akawa ameondoka. Kwa hiyo hatuna uhakika wa sekunde hata moja mbele yetu ya kwamba tutakuwepo hai. Hivyo tunapaswa kujiandaa kwa kila jambo unalolitenda sasa. Jifanyie evaluation ya kwamba je, hili jambo litanipa nafasi mimi ya kurithi uzima wa milele? Na kama sivyo, hebu liache tu. Ni mangapi tuliacha na tukaendelea kuwa na maisha yenye furaha tu yanayompendeza Yesu? Kwa nini hilo liwe kikwazo kwako? Liache na uwe tayari kumpokea Bwana Yesu. Dear friends, we are in the ends of time. Let our deeds reflect Jesus Christ the Lord, and by doing so, we will get the reward for our faithfulness. May the Lord bless us all and give us joy in our life. In the mighty name of Jesus Christ, amen. And I would like to welcome our spiritual leader for the closing prayer. You're most welcome.
Okay, let's pray. Mtakatifu, mtakatifu na Baba yetu tupendaye sana, asante kwa neno ambalo tumeweza kusikia kwa mtumishi wako Mary. Ebu tukaweze kutenda kulingana na mapenzi yako, tukaweze kujiandaa ili urejeapo mara ya pili tuwe miongoni mwa wale ambao watakao kulaki mawinguni, tukisema huyu ndiye Yesu ambaye tulikuwa tunangoja. Endelea kuwa na kila mmoja wetu, endelea kubariki Mary na familia yake, na pia wote ambao waliweza kujoin siku ya leo, pia nao kaweze kuwabariki. Tuendapo kulala usiku wa leo, tupe usiku mwema, na tutakapoamka tukiwa salama, tutasita kulishukuru na kulisifu jina lako. Endelea kutimiza ombi la kila mmoja wetu hapa, ombi lake la moyoni, na sisi wote hatutasahau kulishukuru na kulisifu jina lako. Ndani ya jina tukufu la Yesu nimeomba na hata kuamini. Amen.